Ya kuwa nasi tunaingia katika sehemu yetu ya mwisho kwenye Jamvi la Sema ambapo tunajadili masuala ya maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu haswa wale ambao wanaingia kwenye siasa. Halima, kuna hili suala ambalo hujitokeza mara kwa mara wakati ambapo wagombeaji wanaoishi na ulemavu wanapojitokeza, unapata wakati wa mchujo kuna ile hisia kwamba mtu aliye na ulemavu ako na kiti cha uteuzi, kwa nini asimame kama kiongozi wa kuchaguliwa? Je, umekumbana na hali kama hiyo?
Nimekumbana tena sana kwa sababu mpaka wa saa hii hata unapata phone calls kutoka watu tofauti tofauti, hata viongozi wenyewe wanakuambia utapatiwa kiti ya nomination kwa sababu iko, usipotelee, tafuta hiyo kiti ya nomination. So hiyo kitu inaudhi sana kwa sababu nimekuwa nikijua kuna hiyo nomination, na wakati nilijitokeza, sijajitokeza ili nionekane nipewe nomination. Nimejitokeza kwa sababu ninajiamini, ninaweza kama yule mwingine ambaye ametoka. Kwa hiyo changamoto iko sana kwa community. Hata viongozi wenyewe wanakupatia hiyo challenge na wanakuua, wanakuvunja moyo sana, kwa sababu mtu akija direct akwambie wewe tutakupatia. Hata saa zingine ina happen hata kwa public forums, unasikia fulani tutampatia kazi, chagueni fulani. Hiyo ni changamoto na inavunja moyo sana, lakini kwa imani tutayashinda, tunajua.
Aha. Evelyn, wakati ambapo wale wagombeaji wanakuja kwako kama naibu mwenyekiti wa vuguvugu la Wiper wakiwa na malalamishi kama haya, mnayashughulikia kivipi?
Asante sana. Hilo jambo tumeweza kulipata wale wagombeaji wetu wakikuja kusema kwamba hata fulani ananiambia nimwachie, ama kuna wengine nao wanapeleka habari za uongo kwa wale wapiga kura, wanawaambia hata huyu hata chama hasimami, atapewa tu.
Asimami.
So si watu nawahimiza, wewe jisukume, enda mbele, ambia public kwamba unavaa, si ati huku unajua kuna hii nafasi, lakini umejitokeza kwa sababu uko na ule uwezo wa kuongoza watu. So si watu nawahimiza usisikize ya wengine, wewe sukuma ni roho yako. Halafu tena hata katika Wiper party leader anawaambia, hata jana aliambia waniaji, jitokeze, jisukume, ng'ang'ania. So kuna ile uwezo watu wanapewa ile nafasi ya kwenda mbele kujitokeza, uweze kugombea kiti na wale wengine wakaweze kuchagulia. Na tumepata kufahamu kwamba tukiwa na wale ambao watachaguliwa wachaguliwe, tukiwa na wale watapewa nominations wapewe, kwa sababu ni haki yao kuenda pale kung'ang'ania, ni haki yako kung'ang'ania, ni haki yako kupewa nomination. So tukiwa na wale watakaopewa katika youth, bado tunahimiza kwamba tuwe na wale walio na ulemavu wapatiwe zile nafasi katika youth. Kwa wale wanawake pia tuwe na wale wanapewa zile nafasi kama walemavu, na generally tuwe na wale wanasimama na wawanie na wapigane na wengine na wapewe. So tukiwa na walemavu katika hizi nyanja zote tatu tutaweza kuhakikisha kwamba tumefikia ile threshold at least ya 5%. Hata kama tutafikia, tutakuwa karibu kufikia.
Naam. Halima, kwa upande wako, wakati ambapo unaona watu walio na uwezo, watu ambao hawana ulemavu wanapata hiyo support hata wakati wa usafiri, unaona kuna wale vigogo wa vyama wanasafiri nao, wanawapigia debe, ilhali wewe unafanya kampeni kivyako na wale watu ambao wanakujua, wanakufahamu, wanakusaidia katika kampeni, huwa inakufanya unahisi vipi?
Sana inanifanya kama nahisi kama nimetengwa, lakini kwa mimi mwenyewe nikijitokeza, nimejitokeza kama mimi mwenyewe Halima Sharif, niko na ile uongozi wangu ndani yangu na ninajiamini niko sawa kama wale wengine. Kwa hiyo hiyo changamoto iko, lakini ninajiamini na ninajipea nguvu na najisukuma, najituma kabisa ili wasinione ninataka sympathy. Wale wengine vile umesema ni kweli iko, unapata wanapatiwa ile support, wanaenda kwa msafara pamoja, wanapatana na wao. Hata saa zingine hata ukisikia vigogo vya Siasa wameenda mahali fulani, unasikia kutoka kwa wale watu wa chini, unainformiwa, unaambiwa leo kuna mkutano ya pati yenu mahali fulani na mbona hujaonekana? So unaona haupatiwi ile information, hauhusishwi. Lakini najiamini na najua nitasonga hivyo vile ninavyosonga. Wale wa marafiki wa karibu, wale wadhamini wanaonisikiza, wale hata chama changu pia. Kama mtu anaweza ona anaweza shikilia huyu mama Halima ili aweze akatimiza hiyo maono yake huko kwa hata after nomination na after nomination, tafadhali naomba mjitokeze muweze mkanishikilia ili tuweze tukatimiza hii ndoto, kwa sababu mlemavu ni kama yule mwingine. Mlemavu mwanamke ana haki kama yule mwingine. Sana mimi kama Mama Halima Sharif najua nikipata hiyo uongozi nitaweza kufanya, kwa sababu nimeweza kufanya, na Kajiado ni metropolitan. Kwa hiyo watu wasiangalie mimi si mwenyeji.
Naam.
Mimi ni mkaaji wa Kajiado, mzaliwa Kajiado ni metropolitan, na tuangalie muongozi, tusiangalie kabila, tusiangalie maumbile ya mtu.
Naam, bila shaka.
Nashukuru sana.
Bila shaka. Hebu sasa tusikie maoni ya wananchi kutoka kaunti ya Siaya.